Leo Machi 29, 2018, viongozi mbalimbali wa CHADEMA akiwemo waziri wa zamani wa Tanzania na mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Pwani Mheshimiwa Frederick Sumaye pamoja na mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho Mheshimiwa Edward Lowassa walifika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi inayowakabili viongozi sita wa juu wa chama hicho. Hata hivyo, Lowassa na mwenzie Sumaye hawakukaa sana mahakamani hapo, kwani majira ya saa 5:30 asubuhi waliondoka mahakamani hapo na kuelekea kwenye mazishi ya muasisi wa chama hicho Victor Kimesela. Wakati hayo yakijiri, mamia ya wanachama na wafuasi wa CHADEMA wameonekana nje ya mahakama wakiimba nyimbo mbalimbali, wengi wakishinikiza mahakama kutenda haki ili viongozi hao waweze kupata dhamana. Licha ya kutumika muda mrefu, vurugu mechi za hapa na pale, mahakama ya hakimu mkazi leo Machi 29 majira ya saa 8 mchana imetoa dhamana kwa viongozi hao sita akiwemo mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe, na kesi hiyo itasikilizwa tarehe tajwa. Kumbuka, ili usipitwe na matukio mbalimbali ya kisiasa, burudani, michezo na teknolojia, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 na pia usisahau kutufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Bongo5. Kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam ni Godfrey Mgala.